Glory be to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kanisa wapendwa, hebu fikiria kanisa la Kristo, kanisa lililonunuliwa kwa damu. Kanisa lililonunuliwa kwa uhai, Mungu analitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: MUOMBENI Bwana mvua. Wakati gani? Wakati gani? Hivi kibinadamu inaingia? Kiakili inaingia? Wakati tunapanga kongamano hili, mvua zilikuwa zinanyesha sana. Mvua zilikuwa zinanyesha. Wakati watakumbuka, wakati nimeanza kuzungumza tutakuwa na kongamano, mvua zilikuwa zinanyesha sana. Sasa Biblia inasema hapa hivi. Ngoja tu nataka tu ni summarize kidogo, tutoke na kitu kamili halafu tuombe. Natamani kila mmoja ajazwe na utukufu wa Bwana. Natamani kila mtu ajawe na nguvu ya Mungu. Natamani kongamano hili linapoisha usibaki kama ulivyokuwa. Kama ulikuwa kwenye magenge ya waongo waongo kanisani, tangaza, wape kadi nyekundu, wape red card kwamba mimi sasa sio mwongo mwenzenu tena, sio msengenyaji mwenzenu tena, sio mgomaji mwenzenu tena. Na mimi nilikuwa mwana michezo. Enzi zangu nilikuwa mwana michezo. Tena nilikuwa nashiriki michezo mingi. Nilikuwa nakimbia, nilikuwa nacheza netball, nilikuwa naruka kamba, nilikuwa natupa mkuki, nilikuwa natupa tufe, nilikuwa nakimbia mbio ndefu, yaani kuna mambo mengi mengi tu, mengi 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 sana. Hebu sikiliza. Ilikuwa mtu akikosea anapewa kadi nyekundu. Na wewe toa kadi nyekundu. Wale wanaokuchezea kiroho, toa kadi nyekundu, achana nao, wape red card, wape kadi nyekundu, toa kadi nyekundu. Hello. Maana sisi ni wa mbinguni. Mwambie mwenzako mimi ni mtu wa mbinguni. Katika Biblia inasema, Zekaria hiyo anasema hivi, MUOMBENI Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. MUOMBENI Bwana mvua wakati wa masika. Unajua, sikiliza nikwambie, wakati wote ulio nao ni wakati wa utendaji wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa mvua za masika. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu ni jambo ambalo uone mvua inanyesha halafu uje kanisani uwatangazie watu maombi. Tutakuwa na maombi ya kufunga, tunaomba mvua wakati nje mvua inanyesha. Hawatakuelewa. Mvua zinazosemwa hapo ni mvua za Roho Mtakatifu, ni mvua za Roho wa Bwana, ni mvua za vipawa, ni mvua za karama, ni mvua za kuinuliwa, ni mvua za kutembea katika Roho, ni mvua za kutembea katika ushindi, ni mvua za kutembea kwa nguvu, kwa huduma zenye nguvu, zenye upako. Ndio maana Bwana anasema MUOMBENI Bwana mvua wakati wa masika, maana masika inaponyesha vitu Nampenda Yesu. Kuokoka ni raha kweli. I said, doctor, kuokoka ni raha. Yaani ina maana sasa hivi niko hapa, nikiamua kuongea lugha ya mbinguni naanza kuongea, ninalianzisha tu, wala hakuna wa kuzuia, wala hakuna wa kupinga. Naanza kunena kwa lugha, naongea lugha ya kimbinguni. Na mnaweza mkasema hapa tuombe, Baba katika jina la Yesu. Mwingine anaanza kuwa golikipa wa maombi, ndio Bwana. Wengine wanaomba yanadaka kweli kabisa Yesu. Wengine wanaomba yeye anasema sawa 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 kabisa. Yaani hana sera, hana, yani alishafilisika. Mwingine atakaa anaangalia wengine wakati wanaomba. Sikiliza, wakati maji yanapotibuliwa usisubiri mwingine akuombee. Hatuna utaratibu wa mtakatifu fulani atuombee, maana tuna utaratibu wa kila mtu kumwendea Yesu. Maana pazia la hekalu lilishapasuka, kila mtu aende, kila mtu apewe nyasi kondeni, kila mtu apewe vipawa, kila mtu apewe huduma, kila mmoja ainuliwe. Nami nasema jioni ya leo, Mungu wa mbingu na nchi ainue huduma yako, ainue kipawa chako, ainue maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Bwana akuinue, Bwana akupandishe juu, Bwana atende muujiza, Bwana akujaze na utukufu wake katika jina la Yesu. Haleluya. MUOMBENI BWANA MVUA WAKATI WA MASIKA. MUOMBENI Bwana mvua. Sasa hivi mvua zinanyesha. Mvua za karama zinanyesha, mvua za vipawa. Unajua mvua inaponyesha watu wanalima, mazao yanakuwa, mazao yanaiva. Wakati mvua zinanyesha inapelekea mavuno. Bwana ameachilia tangu siku ya Pentekoste, mvua za kiroho zinanyesha, mvua zinanyesha kwa kila anayetaka, kila mtu anayetaka. Utukufu wa Bwana unaonekana, nuru ya Kristo inaonekana. Nami nakuombea jioni ya leo, hebu nuru ya Kristo iangaze maisha yako, ikuangazie, ukainuliwe. Ulipokuwa umechoka, Bwana akakutoe hapo. Ulipokuwa umekata tamaa, ukainuliwe na Bwana. Rikarabasaka, Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana ni wakati wa mvua za masika. Lakini watu wengine wanakuta ni wakavu tu. Yaani yeye ukimwambia kunena kwa lugha, maparachichi. Akitoka maparachichi anaanza makuchi, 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 makuchi tu. Yaani ni makuchi, maembe, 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 maembe kitu gani? Ha! Omba mvua wakati wa masika. Omba utukufu wa Bwana ukufunike. Wakati ule siku wakati Yesu amezaliwa, kuna wachungaji waliokuwa wamekaa wanachunga kundi lao. Biblia inasema ilikuwa ni usiku, utukufu wa Bwana ukawaangazia. Nami naomba utukufu wa Bwana jioni ya leo uangazie maisha yetu, uangazie njia zetu, utukufu wa Bwana ukatuangazie, nguvu ya Bwana ikatuangazie, uwepo wa Bwana ukatuangazie, utukufu wake ukatufunike, utukufu wa Bwana aliye juu.
Sema amina.
Haleluya. Hey, hata waimbaji wa Eli wameimba, wanasema neno, huyu ni nani, anafanya nini? Nakwambia hivi, mbingu zikisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Atasema hapana, atachoka mwenyewe. Ukisimama kwenye njia ya treni, ukasimama kwenye njia ya treni, halafu umevaa mavazi yako na nyota zako na cheo chako, halafu treni inatembea kwenye reli, halafu ukainyoshea mkono, itasimama? Haiwezi kusimama hata iweje. Matokeo yake itamgonga mtu, na kisha kumgonga, kesi inabadilishwa ya kwamba amegonga treni. We, hebu nakusihi Bwana akuangazie, uinuke katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana atuinue tena, Bwana atuinue tena, Bwana atuinue tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inuka.
Utukufu wa Bwana unatembea, utukufu wa Bwana upo kwa ajili ya kila mmoja. Muombe Bwana mvua wakati wa masika. Kama ni wakati wa kuomba vipawa ni sasa. Kama ni wakati wa kuomba Bwana nataka huduma yangu sio ya kawaida, ni sasa. Achana nayo, piga chini, songa mbele, nyanyuka, tembea, utukufu wa Bwana ukuangazie. Siku moja Yesu akawa anatembea akawakuta vipofu. Yule kipofu anapiga kelele, amwendee Yesu, wanamnyamazisha, wanamwambia nyamaza. Anapiga kelele, nyamaza. Kumbe sauti yake alipoendelea kupiga kelele, Yesu akaisikia. Alipoisikia ile sauti, akasimamisha msafara, akamuita, akamwambia njoo. Wale wale waliomkatisha tamaa wameshageuza statement tayari, wakaanza kumwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Wale wale waliomkatisha tamaa, wale wale, nataka nikwambie, wale wale wanaokuvunja moyo ndio Mungu atakaowatumia kuinua huduma yako, ndio Mungu atakaowatumia kukusupport kwenye maono, ndio Mungu anaowatumia kusupport maono yako. Hao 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 ndio Mungu atakaowatumia kusupport huduma iende mbele. Hao hao ndio Mungu atakaowatumia. Hao hao. Wewe umebaki unakwazika. Kuna watu wanabaki wanakwazika, eti wamenisema vibaya, eti wamenisema. Ulitaka wamseme nani? Wakati wanakusema vibaya wanakuongezea taji. Wakati wanakusema vibaya wanakuongezea mafuta. Wakati wanakusema vibaya wanakuongezea taji. Wakati wanakusema vibaya, Mungu anawatumia. Sikiliza. Sikiliza nikwambie, marafiki zako hawana mchango wowote kwenye maendeleo yako ya kiroho. Wale marafiki zako wanaokuombea mazuri hawana mchango wowote, dokta. Mungu anatumia wale maadui wanaokusema vibaya, wanaokubeza, wanaokuchukia, hao ndio wana mchango. Maana wanapokasirika wanashangaa, tumeinuliwa, tunahubiri ulimwengu, tunahubiri dunia, tunahubiri dunia yote. Wakati wanakasirika, sisi tunanyanyuka, tunapeleka habari Tatizo anaenda kwa Yesu, anamvunja moyo. Mwalimu mara wanamshtaki kwa Yesu, anapiga kelele nyuma yetu, anapiga kelele, amwambia aende. Yaani hawataki. Unajua watu hawana chungu na roho yako, wakiona umefeli wanafurahi. Usikubali kufeli, maana Yesu hakufeli. Watu wakuchoka leo popote alipong'aa. Usikubali. Haleluya. Usikubali kufeli. Usikubali kufa kiroho. Usikubali kufa kifo cha kipumbavu kama Abineri. Usikubali, kataa. Maana Mungu tuliye naye, Yesu alishainuka na alisema akiinuliwa atawainua wote waje kwake. Hebu Bwana tuinue, huduma yako inuliwe, kipawa chako kiinuliwe, maisha yetu yainuliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Mwambie mwenzako zinanyesha. Hata jioni ya leo zinanyesha. Hata jioni ya leo nanyeshewa. Hata jioni ya leo zinanyesha. Hata jioni ya leo zinanyesha. Hata sasa zinanyesha. Roho wa Bwana yupo kazini. Roho wa Bwana yupo. Roho wa Bwana yupo kazini. Hata jioni ya leo mvua na masika zinakwenda kunyesha, zinakwenda kukunyeshea rika la masaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Usikubali kufa kifo cha kipumbavu kama Abineri. Leo watu wanakufa vifo vya kipumbavu. Eti kisa amekwazwa tu na mtu aliyeshiba ugali, alishafilisika kiroho, anaacha huduma, anaacha kipawa. Hakuna sababu, tangazo, hakuna kuacha kipawa, hakuna kuacha huduma eti kwa sababu ya mtu aliyeshiba ugali. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Uliokolewa peke yako. Haleluya. Uliokolewa peke yako. Ulipewa kipawa peke yako. Hakuwa na mtu mwingine. Tumekutana wote, tuko safarini, na Biblia ikasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Kama unaona huyu chaneli yako haisomi, achana naye, songa mbele, tafuta watu ambao chaneli zinaenda sawa, tafuta watu ambao mtandao unaenda sawa, mtandao unashika, mtandao unaenda sawa sawa. Tafuta watu hao ili ushirikiane nao. Yule ambaye mtandao haushiki, achana naye, piga chini, songa mbele, maana kanisa la Kristo, utukufu wa pili lazima uzidi ule utukufu wa kwanza. Haleluya. Naomba nikupe andiko moja tuombe. Naomba nikupe andiko moja tuombe. Utukufu wa pili. Mwambie mwenzako ninainuliwa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie ninainuliwa leo, na usinikatishe tamaa, na usinivunje moyo. Ukinivunja moyo, urafiki unakufa. Maana heri urafiki ufe, lakini tusonge mbele. Haleluya. Kitabu cha Hosea sura ya 6. Sifa na utukufu wote ni kwa Kristo Yesu. Hosea sura ya 6. Twende kitabu cha Hosea sura ya 6. Biblia imetuambia muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Yaani sasa hivi zinanyesha. Nakwambia zinanyesha. Utabaki unakasirika tu. Huyu mama Mbaraka vipi anapewa na keki kulikoni? It is the time. Yaani ni wakati umefika. Na wakati umefika uinuliwe. Apasa kuhubiri gospel, wakati umefika. Ni wakati wa Bwana. Ni wakati wa Bwana uinuliwe na wewe. Ni wakati wa Bwana tuinuliwe nyakati za mwisho, ili utukufu Nasi tutaishi mbele zake. Mstari wa 3, nasi tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana ameahidi kutuijilia, ameahidi kutuijilia jioni ya leo, ameahidi kutunyeshea mvua ya vuli, mvua za masika, mvua za vuli. Ndio Biblia ikasema njoni tumrudie Bwana. Ni kiasi cha kusema Bwana, nilikuwa nimepotezwa na mapagani ya kanisani. Bwana, nilikuwa nimepotezwa na mazima moto. Sasa ninarudi. Mwambie Bwana ninarudi. Bwana ninarudi. Biblia ikasema baada ya siku mbili atatufufua. Baada ya kupita katika changamoto, sasa ni wakati wa kufufuliwa. Sasa ni wakati wa kuinuliwa. Sasa ni wakati wa kupanda vitu vingine. Ni wakati wa kupanda vitu vingine. Ili siku ya tatu anatusimamisha mbele zake. Siku ya tatu ni ipi? Ni siku ya unyakuo. Lazima kanisa linalonyakuliwa ni kanisa lenye nguvu, sio kanisa goigoi, sio kanisa lililochokachoka, sio kanisa choka mbaya. Kanisa linalonyakuliwa ni kanisa lililo na nguvu ya kimungu, limejaa vipawa. Ndio maana anasema atatuijilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Hebu jioni ya leo Bwana anatuijilia. Jioni ya leo Bwana anatunyeshea. Jioni ya leo mvua za masika zipo, mvua za vuli zipo. Bwana yupo tayari, nguvu yake naiona, uwepo wake unatawala, wingu lake limetanda. Bwana anatufunika, Bwana anatuijilia, Bwana anatunyeshea, ili karama yako inuke, ili vipawa viinuke, ili huduma yako inuke, ili kilichopotea kirudi, ili vipawa virudishwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabababa saka. Naomba tusimame tumwabudu Bwana. Atawale, atawale tu. Naomba tusimame tumwabudu Bwana. Tegemea kufunikwa na wingu la utukufu, tegemea kufunikwa, tegemea kunyeshewa. Ujiachie mbele za Bwana. Kila mtu atatoa nyasi pembeni, kila mtu aombe mvua za masika. Bwana ameahidi kutujilia, ni sasa. Bwana yupo, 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 yupo. Oh, rabababa saka. Hallelujah. Oh, I give you glory, my God. Oh, rababasaka. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Wako njiani. Kuna watu wamepoteza mambo mengi ya kiroho. Hebu twende mbele za Bwana jioni ya leo, na kama utakuwa unahitaji maombi njoo, bado neema ya Kristo. Utetee kanisa lako Bwana. Kristo Yesu wa rehema, nguvu yako Bwana, nguvu yako Kristo, moto wako na utukufu wako Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna mgonjwa, utukufu wa Bwana umeshuka. Wewe endelea kuomba. Kama unarudi kwenye kiti unaendelea kuomba, endelea kunena kwa lugha. Nguvu ya Mungu, Mungu anakuhudumia. Nauliza kama kuna wagonjwa, kama kuna wagonjwa, kama kuna wagonjwa, wakati wao wanatamka uzima kwa wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ninatamka uponyaji. Pale walipo kitandani wainuliwe tena, wale waliokuwa wameshushwa wainuliwe tena, waliokuwa wagonjwa waponywe tena, waliokuwa wamekatishwa tamaa, waliokuwa wamefukuzwa kazi warudishwe tena kwa nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Wanaotufuatilia wote wapokee muujiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Yesu likawainue, likawaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa, hatoki mtu na ugonjwa jioni ya leo, maana uwezo wa Bwana umeshuka. Bwana yuko hapa. Kama wewe ni mgonjwa, hebu weka mkono wako mahali panapokuuma. Kama wewe ni mgonjwa, rabakakakakasaka. Kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa, katika jina la Yesu aliye hai. Kama wewe ni mgonjwa, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Kama wewe ni mgonjwa, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Uweza wa Bwana uko hapa katika jina la Yesu Kristo aishiye milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru ugonjwa, ninaamuru magonjwa, ninaamuru magonjwa. Weka mkono wako mahali panapokuuma. Kama ni shida ya kwenye moyo, weka mkono wako kwenye moyo wako. Kama ni mguu wote wa kuuma, weka kichwani kwako. Uweza wa Bwana uko hapa. Roho wa Bwana yuko hapa. Kwa jina la Yesu nami nasema Bwana yuko hapa. Bwana yupo kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho za magonjwa, ewe roho za manyanyaso, ewe roho za mateso, ewe roho za uharibifu, ewe nguvu ya uharibifu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nguvu ya mateso, ewe nguvu ya mateso, ewe nguvu ya mateso, ewe nguvu iliyojificha katika mwili huu, leo mwisho, natangaza mwisho wako, natangaza mwisho wako kwa jina la Yesu. Mwache,